So funny, no pain, no gain, go hard, rich sami, cheza na tena na kote na kwenda, bora na solo na bado napenda, teka na da, wanashangaa, navyotambaa, wananiteta, bado na peta, bado na waka, cheki my haters, nyama na nyata toka BASATA mpaka TANAPA, wanga na teta, keka na cheka, na wepakato, zega na weka, sina mashaka, vumba na daka.
Unapigaje makofi? Kwani mambo kulipwa huko?
Nyumbani jakari, kazi ni tafari, na benki una deni, na biashara imefeli, na watu mangapi yanayo kukabili, so kabla ya jua kuzama utaona mengi yaliyofungwa kwako yatafunguliwa. Bado kidogo,
Bado kidogo,
bado kidogo,
bado kidogo,
bado kidogo, usife moyo,
bado kidogo, bado kidogo.
Jua
Hawajui mangapi
kabili jua
kuzama mengi
utaona yaliyofungwa.
CCM oye! CCM oye! Bwana Madini wamenifuata wananiambia hivi, wote hawawezi cha mtoto. Msanii kutoka Madini uko wapi tukuone na ulicho nacho?
Kama unavyosikia hapa kuna wimbo unaenda kuimbishwa kwa vijana, na kama nilivyokuambia hawa ni vijana kutoka vyuo vikuu mbalimbali hapa Dodoma, wako katika ukumbi wa makao makuu ya CCM. Kama unavyoona vijana wako na moto kwa sababu wamekuja kukabidhiwa vyeti vyao na ni sherehe ya siku ya kuagwa katika chama cha CCM. Na kama unavyoona viongozi mbalimbali wamejipanga, marais wa vyuo mbalimbali hapa kama unavyowaona hawa ni marais wa vyuo mbalimbali. Namuona rais wa chuo kikuu cha Dodoma ambaye ndiye anayeongoza chuo chote cha UDOM, na kama unavyoona anaambatana na viongozi mbalimbali wa vyuo mbalimbali, na unatazama hapo ni baadhi ya viongozi wengine ambao wameandamana nao, lakini pia katika safu mbalimbali kule juu kama unavyoona kuna watu ambao wamejaa kabisa na wanashuhudia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ukumbi kiukweli unaonekana ni mdogo sana kwa sababu vijana wamekuwa wengi sana. Wameonyesha mapenzi yao kwa Chama cha Mapinduzi, na kama unavyoona hapo wote hawa kama unavyowaona ndugu mtazamaji ni vijana ambao wanatoka vyuo vikuu. Wengine wanatoka vyuo ambavyo vinatoa diploma na certificate, na kama unavyoona wako kweli wana furaha kwa sababu leo ni siku ambayo ni muhimu kwao katika chama chao. Kwa muda si mrefu ataingia katibu wa CCM taifa ambayo ni Dr. Bashiru. Kwa hiyo wanamsubiri yeye ndio atakayekabidhi vyeti. Kwa hiyo tuendelee. Yes, bana, kama unavyoona hapa tuko katika ukumbi wa CCM mkoa kwa ujumla, lakini pia ni taifa. Kama unavyoona watu wamejaa wengi hapa, ni vijana ambao wanamaliza elimu ya juu, elimu ya chuo kikuu, kuna kuanzia degree, masters pamoja na certificate, lakini bila kusahau watu wa diploma. Kama unavyoona ndio hivi kama wanashangilia na nini, wako kwenye tukio la kuagwa la kukabidhiwa pia vyeti.
Kama unavyowaona wana furaha sana na kila mmoja yupo kwa ajili ya kuimba taratibu kama unavyoona. So endelea kufuatilia Muro TV ili uweze kuona story gani ambazo zinaendelea hapa, na tunaendelea kukujulisha kile ambacho kinaendelea. Tuko pamoja kama unavyoona, natoa utaratibu ni kitu gani ambacho kinafuata. Na moja ya wimbo ambao na uimba hawa vijana ni kwa ajili ya wimbo ambao watauimba baada ya mgeni rasmi kuingia, ambayo ni Dr. Bashiru ambayo ni katibu mkuu wa CCM Taifa. Kwa kama unavyoona wanajiandaa kwa ajili ya mapokezi, lakini pia na wimbo wa uzalendo. Asante kwa kufuatilia Muro TV.
Komando, wasomi makomando, makomando, wasomi makomando, makomando, katibu ni komando, komando, katibu ni komando, ni komando, katibu ni kamanda, komando, katibu ni komando, komando, na sisi makomando, komando, na sisi makomando, makomando, na sisi makomando, makomando, na sisi makomando, makomando. CCM wangaruka, CCM wangaruka. Jamani, mnaotoka nje na kuingia, mlango ufungwe, AC zipo on. Tujitahidi kufunga mlango. Wote mmepata nakala eh? Sasa kama hujapata nakala, chukua simu yako ili angalau tuanze. Naona watu wamechoka choka, tuanze changamshana damu kidogo. CCM oye! Pia mnakumbushwa
We Magufuli ni mwenyekiti na Shein ni makamu wake. We Leila o, Leila o, Leila o, kitambara changu. We Leila o, Leila o.
Leila o, Leila o, Leila o, kitambara changu. Ah, kinyonge, tuinuke, tuinuke.
CCM oye! CCM safi! CCM juu! Aluta! Aluta! Shangilia kichina!
Huha!
Chinga chinga!
Huha!
Chinga chinga! Vijana jeuri ya chama, hatutakiwi kulala. Sasa tuchangamke, ndo tumeanza, kumekucha. CCM oye! Mwenye
CCM oye! Viva vijana, viva! Viva!
Continua.
Leila o, Leila o, Leila o, kitambara changu.
Kitambara changu.
Leila o, Leila o, Leila o, kitambara changu.
Kitambara changu.
Kitambara changu cha CCM nimekuoga nawe ukaoga.
Kwa majina naitwa Robert Daniel Mwinje. Kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Makao Makuu.
CCM oye! Mwenyekiti oye! Sasa kwa nafasi hii naomba nikaribishe katibu wa CCM mkoa aweze kusalimiana na vijana wako. Dada, dada. Dada huyo. Dada huyo, dada, dada huyo. Dada huyo. Karibu.
CCM oye! Dodoma oye! Dr. Magufuli oye! Dr. Bashiru oye! Seneti oye! Mama Itimu oye! Ndugu mgeni rasmi, mimi niseme kwa kifupi, nimefurahi sana na nimefarijika sana kuwaona wanafunzi hawa walioko mbele yetu leo hii wanapokea vyeti vyao kutoka kwenye chama, ikiwa ni ishara ya wao kwenda kukamilisha safari ya masomo yao. Ni faraja yangu kubwa sana. Najua mnafanya kazi na wakati huo huo mnasoma. Mna kazi za kufanya siasa na mna kazi ya kusoma. Kila la heri huko mnakoenda, mkawe walimu wazuri kwa Chama cha Mapinduzi, na wale ambao leo mmekuja kuwasindikiza wenzenu, basi na nyie safari yenu muitengeneze vizuri, iwe kama hawa ambao leo watapewa vyeti.
CCM oye!
Na muda umeenda sana, nimalizie tu kwa kuambia kwamba katibu mkuu wa chama angekuja kuwasalimia. Sasa ratiba yake imebana sana. Kikao ilikuwa tumalize saa 7 cha kwetu sisi, tumemaliza saa 10 naelekea na nusu. Ameingia kwenye kikao kingine. Kama akifanikiwa kumaliza kabla ya saa 12, na imani atakuja kutusalimia. Ikishindikana, basi naomba mpokee salamu zake na anawapenda sana. Asante.
CCM oye! Niombe ruhusa yako dada Jamila kwamba tunao viongozi ngazi ya wilaya niliwasahau wapunge.
St. John's, CBE, Trust, IDMS, IDMC, Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo, VETA, Domeco, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, DEKA na Chuo cha Ualimu Mpwapwa. Katika vyuo hivi tuna uongozi wa matawi ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi, na pia serikali za wanafunzi katika vyuo hivi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, Seneti ya Mkoa wa Dodoma pamoja na mambo mengine, chini ya uongozi wetu tumeweza kufanikiwa mambo yafuatayo. Tulipokea uongozi ukiwa na matawi 17 na sasa tuna matawi 20 ambapo tumeongeza matawi matatu, tawi la Deka, tawi la Domeco na chuo cha Mpwapwa. Tumefanikiwa kuongeza idadi ya wanachama Chama cha Mapinduzi na vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma. Tumefanikiwa kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kufanya usafi katika sekta za kijamii kama hospitali na soko. Tumefanikiwa kushinda chaguzi za serikali za wanafunzi wa vyuo vilivyofanya uchaguzi ambavyo ni CBE na Trust. Tumefanikiwa kufanya ziara kwa baadhi ya matawi kwa lengo la kuimarisha siasa za vyuo na kudhibiti hali ya kisiasa. Ndugu mgeni rasmi, tumeendelea kudumisha ushirikiano na uongozi wa umoja wa vijana katika wilaya zote na uongozi wa vijana mkoa na chama. Ndugu mgeni rasmi, Seneti imejipanga na ina mipango mbalimbali. Kufungua matawi yaliyobaki ya vyuo vyote mkoa wa Dodoma. Tumeanza kufanya semina mbalimbali kwa kushirikiana na matawi yote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuandaa vijana wetu kiitikadi na kizalendo kwa ajili ya kuja kulitumikia taifa letu. Tunategemea kuwa na semina ya viongozi wote wa serikali za wanafunzi baada ya chaguzi zote za vyuo kukamilika. Semina hii inalenga kuwajengea uwezo viongozi wa serikali za wanafunzi kutambua majukumu yao ya kiserikali na kichama. Kuhakikisha tunashinda serikali zote za wanafunzi ambazo hazijafanyika. Tumepanga kuendelea na ziara ya matawi yote hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi utakaoanza kwa vyuo mbalimbali hapa Dodoma.
Tumejipanga kushirikiana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo katika chaguzi za serikali za mitaa zinazotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio na mipango kabambe tulionayo, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na ukosefu wa rasilimali pesa na kuandaa makongamano na semina mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo wanafunzi wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, Seneti ya Mkoa wa Dodoma ina mapendekezo na maombi yafuatayo. Tunaomba kuruhusiwa kufanya kongamano ambalo lina lengo la kuwajengea uwezo wanachama wa chama chetu. Hii ni kutokana na kwamba sheria mpya ya vyama vya siasa inakataza kutumia majengo ya serikali katika shughuli za kisiasa. Hivyo tunashindwa kufanya madarasa yetu ya itikadi katika chuo cha serikali za mitaa Hombolo, ambayo awali tulikuwa tunafanyia makongamano ya itikadi hapo. Hii ni kutokana na kwamba wanachama wanaofanya mitihani kipindi hiki ambao unaona mbele yako leo wanahitimu ndio wanachama pekee waliopata bahati ya kushiriki katika makambi mbalimbali ambayo tumekuwa tukiendesha hapa Dodoma. Hivyo wanachama wote ambao wanabaki ukitoa hawa ambao wanaondoka leo ni wanachama ambao hawajawahi kuhudhuria kambi hata moja la itikadi. Hivyo tunaomba hili tupendelewe kama Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii kuwaasa wanachama wanaokabidhiwa cheti kwa siku hii ya leo. Shughuli za chama ndio kwanza zimeanza. Cheti.
Mahafali haya siku hii ya leo. Niwapongeze pia wahitimu na wanafunzi wote ambao wapo hapa leo kwa maana ya kuweza kushiriki hafla hii ambayo itakuwa fupi kutokana na mazingira ambayo yametulazimu iwe hivyo. Kama mnavyofahamu, tulistahili kuanza mapema, lakini tulikuwa na kikao kingine kirefu sana ambacho kilianza asubuhi. Bahati mbaya sana kimechelewa kuisha. Niombe radhi kwenu nyote ambao mmefika mapema kweli kweli, mmefika mapema sana kwa ajili ya shughuli hii, lakini majukumu yetu yanatuelekeza nini kinatokea. Katibu, kwa maana ya risala ya Senate, risala iliyoshiba kabisa, inajieleza na imejitosheleza. Nipongeze mipango, nipongeze mafanikio mengi ambayo mmeonekana mkiyapata, ingawa baadhi ya maeneo nilikuwa nanong'ona na mwenyekiti na mhoji hapa, namuuliza, tunasema tumefanikiwa kuongeza idadi ya wanachama wa Umoja wa Vijana na chama katika vyuo vya mkoa wa Dodoma. Unapokuwa unazungumza, unatoa taarifa kama hii, watendaji wale secretariat, katibu, unapokuwa unatoa taarifa kama hii kwa sisi ambao ni wasomi, tunatarajiwa tutoe taarifa ambayo ikiwa sababu unaelezea mafanikio. Tumefanikiwa kuongeza wanachama kutoka 8,000 kwenda mpaka 10,000. Unatoa taarifa kamili, facts and figures. Kwa ajili ya siku za usoni, na shauri tukumbuke hilo. Lakini mmefanikiwa kushiriki shughuli nyingi, mmekaa vizuri za kijamii, ikiwemo kufanya usafi kwenye sekta za kijamii kama hospitali ya Mirembe. Mmekaa vizuri sana, mmefanikiwa. Ukiona tunapambana huku kule, huku na kule kuhakikisha tunashinda kwenye chaguzi zetu kama chama, tunachagua na kupendekeza, tunateua wagombea watakaosimama kwenye vyombo vya dola wazuri wanaohusika, ujue lengo letu lazima tukamate dola. Na nyinyi kwa kuanzia huku mmefanya jambo zuri sana linalostahili kupongezwa. Safi sana. Meendelea kudumisha ushirikiano, haya yote naelewa na yakubali, lakini mmetoa mipango mizuri sana na mimi naikubali kabisa. Mwenyekiti, hii mipango yote ambayo mnafikiria kwenda kuifanya, kufungua matawi yaliyobaki, kuandaa semina, ingawa mnakabiliwa na changamoto fulani fulani, semina za viongozi, kuhakikisha tunashinda serikali zote za wanafunzi siku zote, si leo tu na hata huko mbele tunakoendelea.